Wakenya, kama vipi tubadilishane? Sisi tuwape mama, alafu nyinyi mtugee Ruto.
Wakenya, kwani mnakuwaga na shida gani Wakenya? Mnakuwaga na shida gani? Maandamano yetu. Lakini ukichaa mnapata nyinyi. Natamani tu hapo hapo na manga hapo mruke tu hivi mvuke boda. Risasi zinarindima lakini hamuelewi, mmeganda hapo hapo. Huku mko live mnachukua matukio. Jamani, natamani ningekuwa Mkenya kuna nini? Nakwambia na vibe. Nakwambia na vibe. Nimekuja kunywa maji narudi maandamano. Jamani Wakenya karibuni. Fanyeni mfanyavyo mvuke boda. Mje mtusaidie. Tumtoe huyu mama. Hatumtaki. Wakenya. Wakenya. Wakenya nimewavulia kofia.
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Suluhu must go. Suluhu must go. Suluhu must go. Suluhu must go.
Ongeza ndugu zetu wa Kenya wanatusaidia hapa. Bwana. Hey! Yenyewe tuko na familia ya Kenya hapa.
So guys, apparently if you didn't know, apart from Kenya kutaka kwenda Tanzania kuandamana ama Kenya pia kuingia Tanzania kuandamana, of course internet ulikuwa imefungua huko Tanzania. So most of news ama updates Tanzanians walikuwa wanapata hapa Kenya from the Kenyan ni watu wenye wana niningi wana content zao zinaongeza ku spread news. So of course, yeah, na Tanzania wamezee wame appreciate sana. They are thanking Kenyans for doing that and of course also for giving them support bana. Unajua this time Wakenya walikuwa na support sana. Unajua manze Wakenya wao wanachukuaga vitu kama hizo kama yao manze. Unajua that's a good thing about Kenyans. Yani kitu kifanyika when other people are being affected, unaonanga hata story ya Uganda like inatukasirisha. Unaweza fikiria ni Kenyans ndio wanaishi Uganda, but it is Ugandans manze. That is how we are built and we were created. Yani Kenyans wanakuwaga tu hivyo. Kitu wanachukuaga unaweza fikiria ni kama yao. Like the way the Kenyans wanted to go to Tanzania, ungefikiria tu yani ni kama ni mandugu zao, ma real real brothers manze. That is how we are. We are created like that. So Tanzanians wameamua ku get into the to get on the online na waka appreciate so much Kenyans. Wanasema they did a good job for spreading the news, for coming to support them. This is some of the reactions from Tanzania. Check them out.
I'm here to say thank you to all the Kenyans that are actually giving us the news, because you guys are the ones that have access to internet. I've been begging you since morning, matter of fact, since last night, to hack Tanzanians' internet to do something, but it's okay if you cannot. I mean, we cannot win them all, you know what I mean? But I am here to say thank you to Kenya for giving us all the updates. Whoever is in Kenya, whoever is in charge of a news platform and they are just like giving us the news. Honestly, I am so grateful for you guys because I actually get to see what's happening. But at the same time, where is the internet? Where is the on button for the internet? Tanzania, where is the on button? I don't know how the internet works and I don't know how they can switch that off. But that same way that switched it off, they switched it off. Can we go back and switch it back on? Can we do that? Please. I'm giving Kenyan this task, this mission, because I know you can deliver. Kenyans, you can deliver this mission back to us. Please go and switch the internet back on so we can see exactly what Tanzania is going through. So we can see people in Tanzania posting a real live video of exactly what's going on in that country. Please.
Actually ndugu zetu wa Kenya, nyi wala msihangaike na sisi. Nyie mnatuona wanasema wao mara wa Tanzania ni vipofu. Sisi ndo tunapenda kwa hivi. Yaani nyie msihangaike na sisi. Sisi ndo tushazoea nchi yetu imekaa hivi hivi, tunapenda hivi hivi, yani hivi hivi tunapenda ikae hivi hivi. Nyie si mnaona sisi tunafuatilia mipira, sisi tunawafuatilia kina Zuchu, sisi tunapiga umbea. Sisi ndio mambo yetu, wala msihangaike na sisi. Nyie endeleeni kuhangaika na mambo ya
Besides that, kuna wale pia wa Tanzania wenye wana feel that kwa Kenya walikuwa wanachochea tu moto and they wanted Tanzania to burn. That is kwa tunafikiria tu hivyo manze. Unajua by the way, Tanzanians damage nayo wamefanya ni kubwa.
They have not done a small damage. Ukiangalia tu hizo videos, unajua kuna kampuni yenye ililootiwa gases yote. Unajua like, unajua Tanzania by the way, unajua sisi wakati tulikuwa tunaandamana, the biggest thing we have ever done is to go to the parliament, which is a big thing. That is a big thing na haiwezi pingika. But unaona Tanzania manze wamechomea wasanii manyumba manini. Kuna kampuni yenye ililootiwa gases buda. Like they went to that company, it was a gas company and they took all the gases. Something like that has never happened in Kenya. Na ukiangalia pia they did a lot of damage on the parliament. Unajua sisi tulikuwa tuna damage tu CBD peke yake, but like tulikuwa tunachomea watu manyumba so much like that, but they have done so much damage. So kuna Watanzania wenye wana feel like Wakenya walikuwa wanachochea Watanzania wachome maproperty zao ama waharibu property zao. So which I don't think so. Hatukuchochea mtu. They did what they felt that it was right for them. Like, check them out.
Wakenya ni wajanja sana kabisa. Yaani Wakenya yani wanataka Tanzania yote iteketee kwenda chini. Yaani wanawasapoti kabisa, yani wanawasapoti wa Tanzania, yani vunjeni, unguzeni. Tanzania ni nchi ya amani, ndio tunavyozoea, nchi ya amani na upendo. Sasa hizi vurugu kiukweli zimeharibu vitu vingi sana, japokuwa wananchi wana haki ya kufanya maandamano, kwa sababu vinavyoendelea sio vitu sahihi kabisa. Haiwezi kuwa mtu mmoja ndo ambaye yupo pale na wengine wote hawapo. Wengine wametafutiwa masababu wasishiriki tu kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu vilivyotendeka sio vitu sahihi kabisa. Haiwezi kuwa mtu mmoja ndo ambaye yupo pale na wengine wote hawapo. Wengine wametafutiwa masababu wasishiriki tu kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Hivyo Wakenya ni wajanja.
I think one thing about Kenyans, we are always special manze. Tu issue tunakuga tu yani we are always special in the term of we are always taking care of our brothers. Tunaweza gombana, tunaweza vurugana, but Tanzanians are like our brothers. That's why ulikuwa unaona we are always there. We want to update like everything that is happening there, tuna updateana. There are also some people wenye walikuwa wanataka kuenda Tanzania kuandamana, kuna wenye hadi wameandamana. So that is what we are for Kenya manze. Kenya tunakuwaga hivyo. We want to unite Africa if it is possible, and I think this is a dream that one day will come true if we continue being like that. So we are still waiting. Apparently, whether we like it or not, the president of Tanzania is now Madam Samia Suluhu, whether we like it or not, whether Tanzanians like it or not. But you tell me down there on the comment section what you think about Tanzanians. Do you think that what has happened is right? Do you think it is justice? And do you think what is going to happen? Manze, kwa sababu right now, I think the last time I checked, it was 700 people who are dead. And right now, I think it's more than 1,000 people. If I'm not wrong, I'm just giving a guessing number because that was the last number. But what do you think? Tell me down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, share on the and.